Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kama jinsi mnavyoona ni Akeza Sport imekwisha wasili katika mtaa wa Buyenzi, mtaa ambao mashabiki wa soka ni wengi, ambapo tulikuwa tukija kuwauliza na hususan kuchukua maoni yao kwa mchezo wa leo ambao Burundi wanapokelewa na Burkina Faso kule nchini Ivory Coast. Itakuwa majira ya saa 3 usiku. Wana yapi ya kuzungumza na sisi? Ni haya yafuatayo.
Tungekuwa kwanza na nguvu, uwanja wetu ukawa unatumika. Na natumaini sana nchi ya Burundi ingekuwa inaonyesha maajabu. Kwa maoni ya machi ya leo, kocha akiacha mjuano akachezesha wachezaji wenye wanastahili machi kuicheza, 100% tunaweza kukamata ubingwa wa leo.
Mbinu kwanza ni kujituma. Ni kujituma na kutizama wachezaji jinsi walivyo. And then unajua kitu ambacho ni kinasababishaga mara nyingi tunakosa ushindi, tulishatizama mechi zetu nyingi za hapa kwetu. Tuko na ule ubinafsi. Yaani unakutana kama kocha au mtu ambaye anakuwa ameteuliwa juu ya kupanga listi, anaweka mtu ambaye anajitakia yeye mwenyewe. Sasa hicho ndio ambacho kinasababisha hata mara nyingi tunakuwa tunafeli. Lakini kama akitizama bana, huyu hapa anaweza, na imani ushindi lazima utapatikana tu. Na kingine ambacho niliona, kuna machi ambayo tulicheza, machi ambayo nimeisha ya Senegal. Unaona kama mchezaji Saido ni mchezaji mzuri kweli, anajituma na anajitahidi, ila nguvu za kumaliza machi hana. Ila unaona kocha alimlazimisha, ameng'ang'ania mpaka mwisho. Tuko na watoto wengi wamekaa nje ambao ni kweli angeweza kuwaweka na wangeweza kuperform vizuri sana.
Maoni ambayo mimi niko nayo katika mchezo wa leo ni wajweri wetu tu wajitume na wajiamini, juu kutokana wanaenda kupambana na wajweri wakubwa ambao wanacheza vilabu vikubwa vya Ulaya, na wajiamini kuwa wanaweza. Kuna ambaye mwenye iko na miguu mitatu pale, wote wako na miguu miwili. Yani wajiamini kabisa kuwa wanaweza.
Maoni yangu makubwa yani katika mechi ya leo. Mechi ya leo kila mtu anaenda ajikonsantre, ni machi kubwa, ila mnaga machi kubwa katika wajwere. Machi yote ni nyepesi. Ila oni langu mimi ningependa kumwambia Étienne, yani ajikonsantre, awape wajwere confiance, kila jwere amtie nafasi yake, yani poste yenye anazoea. So atie jwere juu ya kutia huyu aonekane, huyu afaye nini, hapana. Amtie jwere kila poste yenye anachezaga, kama anamwoneaga mklebe yake huku na mnasionale amtie.
Tukitizama pale Saido kwanza, Saido akimweka nafasi yake, hapana ile ya kumchezesha muda mdogo eti ama agomboze, hilo ni kosa likubwa sana kwa anafanya. Ama tu tukienda kwa nyuma tuko vizuri, lakini tunakosa ushindi wa kufunga magoli. Sasa inatakiwa aingize wachezaji ambao anaona wanaweza kufunga machi, hapana ile eti huyu anapendelea huyu amuingize dakika za 80, hapo tunakuwa tushapoteza machi. Machi ni ya mapema. Wachezaji anaanzishaga wako vizuri, lakini fasa anafanya matatizo ni wakati wa kugombolesha. Anaweka wajwere wenye wanafaa kucheza mwisho. Wakati hao wajwere wangeanza machi, tungeona makubwa mapema. Na tatizo tunakuwa nalo, tunachoka mapema. Wanakuja kutunyang'anya nafasi ama kutufunga dakika za mwisho mwisho. Na hilo ni tatizo ambalo kubwa tunapashwa kuwa tunaangalia mapema.
Chene mimi ningemshauri kocha wetu sana sana, mimi kama mimi ningependa hao watoto chipukizi ambao amesajili awape bahati. Na imani kwa kuwa moja kwanza na wao wanataka waonekane, wanaweza kujituma zaidi sana. Ila lakini akijifanya na wabana sana, kwa kweli na imani huenda hata ushindi tukaukosa. Tuko na watoto na kweli tunawafahamu na tunaona jinsi wanavyocheza, wanajituma sana kweli. Lakini kocha hawapi ile nafasi. Unataka anamweka bado kama dakika 5, dakika 10, afanye nini? Hatafanya kitu. Kumbe atizame huyu muda unamfaa, anatoa anaweka mwingine, inakuwa ni vyema zaidi.
Mashaka niko nayo na niko na uoga juu wajori ambao wenyewe tunaenda kukutana nao ni wajori ambao wako na experience kubwa sana, na kwa kusema tupate hata nota moja katika huyu mchezo, kusema la ukweli kwetu itakuwa ni victoire kubwa sana jili wale wajori wawili ambao wenye wako Yusufu Nyange na Fere Ferderike awako, kusema la ukweli tuko na kazi kubwa sana lakini tunajipa moyo kutokana tunaipenda ekipe yetu nationale, tunajipa moyo kuwa kama gisi vilivyowezekana mzingine ekipe huko tukazishinda na tukagawa, tunaamini kuwa wajori wetu watafanya vizuri.
Na kingine nilikuwa naomba washabiki wa Burundi tuwe tunashabikia nchi yetu, sio eti mpaka iwe na machi hapa, hapana. Unaweza ukaishabikia kwa aidha kwa kuvaa mavazi ya nchi, na hiyo kwa inatupatia fier, tunapenda nchi yetu.
Mimi na imani tunaweza tukafunga goli 3-1. Siwezi kutabiri nani anafunga, ila yote yule ambaye anajua kama akijituma kwa kutetea nchi yake atafunga.
Mwalimu namshauri kitu ambacho tu chenye namshauri, awape nafasi vijana, vijana wanaweza, awape nafasi vijana, waamini kabisa yani.
Ya, leo machi tuna ushindi kwa nguvu za Mungu. Machi ya leo ni 2-0 tu. Bajoueur pale naweza nikasema nani Jacques Bienvenu na nani na Abedi ya.
Hayo yalikuwa ni maoni ya mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa timu ya taifa ya Burundi Intamba Mu Rugamba wa kata ya Buyenzi, ambapo mmewasikia wakimwomba mwalimu kumtia kila mchezaji nafasi yake ili kupata ushindi.